Stori kubwa kwa sasa nchini Tanzania ni stori ambayo inahusu mchezo wa fainali katika ngao ya jamii pale Tanga, Simba dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo klabu ya Simba iliibuka na ushindi katika mikwaju ya penalty. Aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kwa sasa amejiunga na klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Ameweza kunena jambo kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kupoteza mchezo wake dhidi ya Simba katika ngao ya jamii. Mayele ameweza kusema nini? Tuungane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa klabu ya Pyramids, ameweza kuandika haya katika ukurasa wake wa Instagram. Kaandika ya kwamba jana imepita, muangalie ligi sasa, insha Allah. Mwisho wa kunukuu maneno ya Fiston Kalala Mayele akisema ya kwamba mambo ya jana tayari yameshakwisha kupita na klabu ya Yanga tayari imeshakwisha kukosa ngao ya jamii, basi inabidi wachezaji waweze kuangalia ligi ili wasiweze kupoteza focus, kwa sababu kama ambavyo unafahamu ya kwamba timu ikishapoteza mchezo ama ikipoteza kombe moja tayari na focus inakuwa inapotea. Mayele ameweza kuwakumbusha wachezaji wenzake ni kwamba jana imepita, waangalie ligi inshallah. Baada ya kuweza kuandika maneno hayo Fiston Kalala Mayele, alikuja mchezaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Khalid Aucho, ni miongoni mwa mchezaji ambaye alipiga penalty na kukosa, akaandika maneno haya. Kaandika kwamba ya brother, ya kwamba na wenyewe wanaangalia ligi, wameshachana na mambo ya ngao ya jamii. Hayo ndiyo mambo ambayo ameweza kuyazungumza Fiston Kalala Mayele baada ya klabu ya Yanga kuweza kupoteza ngao ya jamii. Hivyo basi, mtazamaji wa Best TV, unaweza kaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kulingana na alichoweza kuandika Fiston Kalala Mayele.